Serikali itatimiza ahadi yao kwa kipindi cha wiki moja? Innocent Ogaro, KTN News, Nairobi.
Na zaidi ya Wakenya 62,000 wameathirika na mafuriko nchini, huku serikali ikitangaza kuwa tayari kambi 138 zimetengwa ili kuwastiri waathiriwa wa mafuriko waliopoteza makao yao. Haya yanajiri huku wenyeji ukanda wa pwani ya Kenya wakitahadharishwa zaidi kuhusu kimbunga cha Hidaya ambacho athari zake tayari zishafika Tanzania. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Huku mvua ikiendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini, taarifa kutoka Wizara ya Usalama inaonyesha kuwa Wakenya 219 wamepoteza maisha kutokana na athari za mvua na mafuriko. Watu wengine 164 wamepata majeraha na wengine 72 kutoweka. Kufika Jumamosi mchana, serikali ilikuwa imejenga kambi 138 kwenye kaunti 18 kote nchini. Kambi hizo zinatumika kutoa makao ya muda kwa zaidi ya Wakenya 62,000 walioathirika na mafuriko. Huku hayo yakijiri, Wizara ya Usalama pia imesitisha shughuli zote za ufuoni wa Bahari Hindi kutokana na kimbunga cha Hidaya kinachotarajiwa muda wowote kuanzia Jumapili. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki pia aliwarai Wakenya walio karibu na ufuo wa bahari kuhamia sehemu zilizo juu ili kuepuka madhara ya kimbunga hicho. Kwingineko, katika kaunti ya Nyeri, bwawa la Wang'ondu lilivunja kingo zake usiku wa kuamkia Jumamosi na kusababisha hasara kubwa baada ya maji kutoka bwawa hilo kufagia mazao shambani na kusomba magari mawili.
As a department, we have been helping the victims. Right now, we have some victims who are being housed, I mean, who are moved to a school in Othaya. There are about 20 families there, and we have assisted them together with the stakeholders like the national government.
Hasara tunapitia tu ni kwa shamba. Unajua shamba zote zimekuwa na maji mingi. Sasa hakuna mavuno, hatutarajii mavuno kama viazi, maharagwe, hatutarajii kwa sababu zote zime.
Ya, tunaendelea kuwahimiza. Unapata kwa changamoto ile kubwa kabisa ni kwamba wananchi wenyewe wenye madamu wanafunga spillways, na spillway ukifunga maji inazidi ile kiwango inafaa kubebwa na hiyo damu, na ikizidi inasukuma kuta zake.
Jijini Nairobi ilikuwa afueni kwa zaidi ya familia 300 kutoka mtaa wa Mukuru kwa Reuben waliopata msaada wa bidhaa za kutumia kutoka kwa shirika la Action Aid.
Today we are supporting 360 households with food and non-food items ranging from rice, flour, sanitary towels, protective women rights issues, looking at issues of menstrual hygiene.
Kwingineko pia, Wakenya wametakiwa kujitokeza kwa wingi na kusaidia wenzao waliokumbwa na athari za mvua na mafuriko nchini.
Kwa hivyo watoto wote ambao wanafaa kuwa shuleni saa hii na wako nyumbani, tafadhali tuhakikishe ya kwamba tunatengenezea mazingira safi pale nyumbani ya wao kuendelea kusoma kwa vikundi, ili tusipate watoto wakirandaranda.
Clement Masombo, KTN News.
Chama cha